Hiyo kwa captain kwa niaba ya klabu yake. Makofi.
Your Excellency, 16 teams participated in this tournament. Out of the 16 teams, quarterfinal kulikuwa na Iftin versus Akbar, Halane versus Taqwa. Ndio uone Wagberi is represented well, Your Excellency. Wale walicheza quarterfinal tulikuwa tatu, na hii ni tournament ambaye that was participated by all the three wards in the town, Your Excellency. So finally ni Halane na Taqwa. So tunaona Wagberi na Iftin, tunaona sasa Wagberi imeendelea sana kwa upande ya mpira, Your Excellency. Kwa hivyo pia mimi leo nitawachinjia mbuzi, si ni sawa? Your Excellency, pia I was part of the MCAs that have invested in sports when it comes to the Ward Development Fund, Your Excellency, because we have distributed full kits for volleyball and football kits for all the 15 teams that are registered in Wagberi. Si ndivyo? Good. Your Excellency, these are our achievement, and I'm glad that you have achieved a lot in Wagberi for these 4 years or 3 years. Kulikuwa na, I want to give you some small kitu ambayo niliambiwa niseme kwa pande ya watu wetu wa sports. Walisema wanataka ofisi yao, ofisi ya sports. Sisi wanasiasa tushikane ndio tuwatengenezee sports. FKF wanataka ofisi, pia wanataka electronic na furnitures.
Today we are very happy. We are very much delighted how the tournament was organized. Our officials, KFF and Department of Sport of Wajir County. I think this is the most organized tournament I've ever attended. Congratulations. Your Excellency, there is something that the KFF chairman has said. You have fenced a wall perimeter in the Wajir Stadium, the famous Moi Stadium. Your Excellency, that is a big achievement in terms of sports that your government have done so far. Your Excellency, we need, since you have been walled that field, we want the provide the other necessary equipment that the field needed. They need where the fans to sit. They need where some guests like governor when attending, the events, where to sit, like VIP sittings.
I appreciate each and everyone because once we have such tournaments, tunasaidia vijana kutoa ile akili ya kukua hawana kitu ya kufanya na kuengage in so many other illegal activities, vile mwenzangu amesema hapa, things to do with the drugs, things to do with the radicalization and many other evil things. Football and many other games, they engage our mind, they bring us together and they just take you where you are supposed to be. I'm very happy to tell you, Mr. Governor, that every morning at around 6:30, you could see the teams and the players coming to this pitch here for training. So this person, when he sleeps, he just sleeps, he dreams and sees nothing but football ahead. He focuses on the match ahead. So that mind has got no room for any evil thing or to think about something. So this is what you want. The youth, let us work together with the security organs. Tushirikiane na maafisa wetu wa polisi, maafisa wengine wa usalama. We are not your enemies. We are not your enemies. We are your brothers. We are here to work together. The two teams, referee mmeona alikuwa ni Sergeant Ken. He's an officer. Kuna mahali amechapa mtu kwa uwanja kweli? Na kuna mtu amemrushia mawe kwa uwanja? It's Hiyo kitu kidogo, kuna mahali tu inanisumbua hapa Wajir, some place called Stage Griftu. I think pale kuna idle minds nyingi. Stage Griftu, if they see a police vehicle, the county commander, the county commissioner, kazi ni kurusha mawe. Why are you throwing stones? Hiyo gari imekukosea nini? County commissioner anaenda safari yake. County commander anaenda ka safari, polisi wako patrol, wewe unaanza kurusha mawe. What if hiyo jiwe ukirusha na ni hepe ipate mwenzako? Utakuwa umefaidika na nini? Hakuna faida. So let us work together and ensure that we have security. Security tunasema it starts with you.
Kila mtu katika dunia hii ako na talent fulani. Kuna wale ambao wanaweza kukimbia, kuna wale ambao wanaweza kucheza kama vile nyinyi mlikuwa mkicheza. Kuna wengine ambao wako na vipawa vingine kama muziki, wengine ambao ni good debaters. Kila mtu ako na talent fulani. Kwa hivyo leo tuko na furaha sana. Tungependa vijana wetu muendelee kuiga mfano ya timu hizi mbili, muhakikisha ya kwamba mnafaulu katika maisha. Jambo la pili ni umuhimu ya sports. Sports and games ziko katika yale ambayo yanafundishwa katika mashule ama munaita co-curriculum activities, ziko na maana fulani, na moja yao ni ile nilisema saa hii. Si kila mtu anaenda kuandikwa ofisi awe karani ama awe daktari, kwa sababu not everybody is a scientist. Kuna wengine ambao wako na hiyo talent ya kukimbia na kadhalika. Kwa hivyo maana tunaweka hizo extra curricular katika masomo katika shule ni kuhakikisha ya kwamba kila mtoto anakuwa developed to maximum, ile abilities yenu inakuwa developed. Kwa hivyo tungependa nyinyi, kwa sababu tuko na hiyo jukumu ya kudevelop your talents, msitumie hiyo talents yenu vibaya, muwe very responsible citizens, muendelee kujenga taifa na muendelee kujipatia riziki. Sisi tukiwa county, ni wajibu yetu ya kuhakikisha ya kwamba sports is developed in terms of providing support to the youth, in terms of giving them football and other sports equipment. Na mnajua moja yao ni hii sports field, hii stadium yetu ya Wajir ambapo tumeweka ile ua kubwa, bado tunaendelea kuweka pesa ingine. Mpaka sasa tumeshatumia 45 million shillings kudevelop ile infrastructure ambayo mumeona huku, na tutaendelea inshallah next financial year tukishirikiana na Ministry of Sports, tunataka kufanya hiyo stadium iwe ya kisasa ili vijana yetu, kama saa hii tulikuwa naangalia wengine wanashinda kukick kwa sababu ya mchanga. Hiyo itakuwa a thing of the past. Kiwanja itakuwa ya kisasa, itakuwa ile ile ambayo unaonanga huko Nairobi na sehemu zingine. Jambo lingine ni ya kwamba ningependa kurudishia shukrani police kwa kupatia sisi hii facility. Kila siku nikipita hapa jioni naona vijana wanacheza, asubuhi naona vijana wanacheza hapa. Hiyo ni kusema kuna relationship mzuri kati ya vijana wetu na polisi. Kwa hivyo tuwapigie polisi mkono. OCPD na maofficers wako, unaona vile mnashangiliwa na sisi tukiwa representative ya hawa vijana tunasema heko kwenu na muendelee kutupatia mawaidha na hizi facilities kama hii. Vile vile ningependa kushukuru hawa KFF, the linesmen, the referees led by Meja na wengine wengi ambao wame contribute to the success of these sports activities. Vile vile watu ya kuna sports officials kutoka Ministry of Education tumejionea, mumefanya kazi mzuri. Jambo lingine pia ni wale ambao hawa vijana yetu wa Red Cross ambayo wamekuja kusaidia kama kuna accident kidogo, walikuwa wakisaidia. Kwa hivyo nawashukuru kabisa. Kwa jumla katika Wajir County we have over 200 teams. 200. Leo tunajionea tu two teams. Lakini there are 200 teams. Some of them are not registered. The ones that are registered are about 157. And the rest are not registered. And because of the vastness of the county and because of other factors, ilikuwa kidogo ngumu kufika kila sub-county. Lakini tunajua sub-counties zote wako na talents, vijana na wasichana ambao wako na talents kama hii, na ni jukumu yetu ya kuhakikisha ya kwamba the whole county is supported. We have spent about 23 million shillings this financial year. 23 million shillings ikiwa ni ward based projects ama ile ya executive. 23 million, na hizo pesa tulitumia kwa kununua vifaa kama mpira, uniform. Vile mnaona hizi uniform zote zimenunuliwa na county. Mjue ward based ni vile nilisema ya kina Garshe, hiyo yote inatoka, pesa inatoka wapi? Inatoka tu county. Sisi wote tunasema sisi ni family moja. Kwa hivyo ningependa kushukuru sana Bwana Garshe. Even the other time your team was doing very well. Tungependa other MCAs waige mfano ya Garshe. Kwa hivyo tupigie makofi Bwana Garshe, ya? Lingine ni tunasemanga asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwanza tungepigia hawa vijana, both of them, both groups, tupige makofi tafadhalini. Kwa nini mnanyima hawa bana? Mupigie tena. Hawa vijana leo wametufurahisha sana. The standard of soccer ya siku ya leo is much better than 2018 wakati tulikuwa huko. Naona vijana siku hizi kidogo wamepata a lot of skills, eh? We had very few injuries, and that is, it means you are not playing a rough game. So thank you very much.
Ya kukuruka karao, mwendo wa aste aste, washindi Halane wakiwa wamedungwa sare ya manjano, yani yellow jazz,